Toleka Nyerere baba.
Kuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Hassan Suluhu kwa miradi yote ya maendeleo ambayo tumepata ndani ya jimbo la Momba pamoja na mkoa mzima wa Songwe. Tunashukuru sana.
Sisi ni Watanzania, sisi ni Waafrika, tumeumbwa kusema asante, na hii ni lazima tukwambie mama, asante. Umefanya mengi ambayo kila mmoja anabaki kustaajabu. Ulikuwa wapi siku zote? Kwa nini hukuwepo miaka hiyo ambayo watu wengi walikuja na kutudanganya na kuondoka na mali zetu? Kwa nini haukuwepo wakati ule ambapo watu walikuwa wanakuja kupiga kampeni, wakichaguliwa hawaonekani mpaka wakati wa kampeni? Umekuwa unafika mama, umekuwa unatusemea tunakusikia. Sio kwamba bunge halikuwepo miaka hiyo, lakini wabunge wetu tuliowachagua walienda kulala tu bungeni. Hawakusema kitu kingine zaidi ya kujipigia makofi wenyewe na kuweza kuyakumbuka matumbo yao na kusahau wale ambao wamefanya wale. Asante kwa heshima yako. Kuna mtu amenifuata na niuliza, huyu Condester alikuwa wapi? Nikamwambia kaka, Condester amezaliwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 1989. Tafsiri yake ni kwamba bado alikuwa binti mdogo tu wakati huo ambapo watu wengi walikuja kutudanganya. Wakati tunajiuliza miaka 2000 ulikuwa wapi, ndio wakati ambao kwanza ulikuwa unajiunga chipukizi Chama cha Mapinduzi. Kiuhalisia ulikuwa bado endelea kujijenga. Umetupa funzo kubwa sana, kuumbwa na subira. Fahali yetu Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, umeendelea kuwa mfano mzuri kwenye maisha yetu. Mama, ulifikiria nini kwenda kuzungumzia kuhusiana na swala la pombe ambalo watu wengi walikuwa hawajai kuwaza? Mama, kile kitu ambacho umeweza kukizungumza kuhusiana na maisha magumu ya ukosefu wa maji ni kweli. Watu wengi tumekuwa na matanki ambayo yalitengenezwa na wakoloni ambayo mpaka leo hayafanyi kazi.
Mnaonaje viko baadhi ya visima ambavyo vilishawahi kuchimbwa nyuma na wakoloni, lakini wakandarasi ambao walikuja kujenga barabara kwenye jimbo la Momba. Nini kauli ya serikali kwenda kuvitembelea visima vile ambavyo vimeshawahi kufanya kazi vizuri huko nyuma?
Barabara kwetu imebakia kwa mtihani tu. Mvua zinaponyesha hakupitiki, si pikipiki wala si gari. Ajali zimekuwa nyingi kwa sababu ya ubovu wa barabara. Tunafahamu na tupambania. Tunafahamu na nia njema kwa ajili ya watu wa Momba. Wakati unatambulishwa na mbunge Silinde akatana kuachia kijiti, kila mtu alikuwa anajiuliza atawezaje huyu? Ni kweli atafanya? Lakini mfano wako umeendelea kubakia kwenye maisha ya watu. Asante kwa kukumbuka watu wasiojiweza. Asante kwa kuwagusa kaya maskini. Mama, wakati ambao jua linaelekea kuzama, umeinuka wewe.
Baadhi ya vijiji ambavyo vimeonyesha lakini taasisi kama vituo vya afya, zahanati pamoja na sekondari havipati utoshelevu wa maji, na watoto wetu especially wa kike wameendelea kuteseka sana kufata maji, wakati mwingine zaidi ya kilomita 10. Mfano shule ya sekondari Chikanamlilo, shule ya sekondari Momba, shule ya sekondari Uwanda, shule ya sekondari Vuna, shule ya sekondari Nzoka na shule zingine 13 ambazo ziko ndani ya jimbo la Momba pamoja na zahanati na vituo vya afya kama Kamsamba na Kapele. Nini kauli ya serikali kutuchimbia visima virefu?
Wataalamu wanakwambia jua la kuzama na la kuchwa ndilo jua ambalo linatengeneza madini mwilini. Tunaamini bado malengo yako na watamani yawe hayajafikia. Ni kweli umesema kwamba gongo inaweza ikatengenezwa ikawa pombe nzuri tu ikipimwa. Watu wengi wanaweza kaona kama sio kweli, lakini mama, nikwambie usiache kutupigania. Ivuna, Mkomba, Chilulumo, Mkurwe, Chitete, Iyendye, Chikanamlilo, Nzoka, huko kote tumaini lao umebakia kuwa wewe. Kamsamba, wanatamani kukuona mama, unawasemea. Mama, kuna kitu nimekuja kukuelezea mama. Kuna kitu nimekuja kukunongoneza mama. Nafahamu unajua vitu vingi sana kuhusiana na kilimo na aina ya biashara yetu inayoendelea huku kwetu. Zao letu ya biashara imebakia kuwa ni ufuta, lakini kumekuwa na vitu vingi sana kwenye hili zao mama. Kuna kitu kipya kimekuja kwetu kinaitwa stakabadhi ghalani. Wananchi hawaelewi namna ya kuishi nalo. Wananchi wanahisi kama wanaonewa. Tafadhali waambie watu waje utupe elimu nzuri. Tulizoea pesa tunawekeza kwa kuvuja jasho, tutauza tupate kitu chetu. Stakabadhi ghalani imekuja kuwashtua watu. Watu wengi wanasema kama ni hivyo mama, kwa nini watu wasije na pesa hapo hapo? Wanaahidiwa masaa 48 lakini pesa hawaipati mama. Tafadhali lisemee na hilo. Watu wanatamani kusikia kitu kutokea kwako. Stakabadhi ghalani imebakia kwa kilio kwako mama. Kuna yule babu yuko pale Mkomba anasema amepata debe 3 tu mama, hajui anaendaje kuuza stakabadhi ghalani. Na huku kuna walanguzi mtaani ambao wananunua debe 30,000 naenda kuuza 60,000. Mama, tusemee, ni kweli stakabadhi ghalani imekuja kuokoa wananchi, lakini tupe elimu mama.
Waambie watuambie ni namna gani wanaweza kuja kukomboa mwananchi kupitia stakabadhi ghalani. Tunakutegemea wewe mama, hatuna mtu mwingine wa kumwelezea shida zetu isipokuwa ni wewe. Mimi nimetumwa kama balozi tu ambaye nimekuja kukufikishia hili mama. Lipokee, naomba mama ulifanyie kazi. Hongera kwa kazi unaoifanya. Hongera sana. Lakini na barua naisikia inayohusu michezo. Takuja mama nikwambie, lakini leo amenituma nikwambie kuhusiana na issue ya stakabadhi ghalani. Lakini pia wakaniambia nisisahau kukupongeza kwa kazi unaoifanya. Wanasema kazi unaoifanya ni kubwa kuliko watu ambao waliwahi kupita. Nimeshindwa kuwa mnafiki wa kukaa kimya kwenye hili. Hongera sana mama. Mimi pia naliona hili. Hongera sana.